Asanteni kwa kufungua channel yangu ya YouTube, na kama title inavyosema kwamba leo nitaenda kuzungumza jinsi gani unaweza kutengeneza chai yako ya mint kwa ajili ya kuwa na pumzi nzuri. Kitu cha kwanza unachohitaji ni maji yako ambayo yatatumika kama chai, kama maji ya chai ya kawaida. Kwa hiyo utahitaji kuyatenga sehemu panapokuwa na moto ili kupata kuyachemsha, lakini kikubwa zaidi unahitaji vitu vyako viwili ambavyo ni majani ya minti yenyewe pamoja na mchaichai. Mimi natumia mchaichai kwa sababu napenda harufu ya mchaichai na napenda kitu cha asili zaidi kuliko vitu artificial, lakini pia unaweza ukatumia majani ya chai kama chai nyingine unavyotengeneza. Yawe majani mabichi au majani yaliyokaushwa tayari yamechekechwa ya viwandani, unaweza ukatumia majani yote yale, lakini mimi natumia majani ya mchaichai kwa sababu majani ya mchaichai yana harufu nzuri. Hata ukipika jikoni harufu nzima utaisikia, jiko zima lina harufu ya mchaichai. Hicho ndio ninachopenda kutumia kwenye mchaichai. Lakini kikubwa pia unahitaji majani yenyewe ya mint ambayo yanapatikana masoko mengi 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 ya Tanzania ninavyojua mimi, na najua hauwezi kuyakosa. Na natangulia kuweka majani ya mchaichai kwa sababu majani ya mchaichai yanaweza kukaa kwenye maji yanayochemka muda mrefu bila kuwa na shida, tofauti na majani ya minti ambayo yenyewe ukiyadumbukiza kwenye maji yanayochemka yakakaa kwa muda mrefu ni rahisi sana kunyumbuka nyumbuka na kuiva sana mpaka kupoteza ile ladha yenyewe ya minti. Na nakushauri utumie chai hii kwa muda wa asubuhi, kwa sababu tumbo lako asubuhi linakuwa na chakula cha jana kilichobaki na unahitaji asubuhi kusafisha chakula chako chote ulichokula jana usiku na kuanza siku yako upya. Kwa hiyo unahitaji chai hii kwa ajili ya kusafisha tumbo lako asubuhi na kujikinga na masuala ya kukosa yale masuala ya digestion problem, masuala ya kutokuwa na mmeng'enyo mzuri wa chakula na kukosa choo kama hivyo. Na kingine unachohitaji sana sana kutumia kwenye chai hii ni kwa sababu unahitaji kuwa na pumzi nzuri. Watu wengi wanaotumia chai ya mint wanakuwa na pumzi nzuri. Kama umeshaona wale watu ambao wanatumia babrish zile za minti wanakuwa na pumzi nzuri, wanaotumia dawa za meno zilizotengenezwa na minti wanakuwa na pumzi nzuri. Sasa hapa nitaweka majani yangu ya minti yenyewe ambayo yanawekwa baada ya mchaichai kuchemka, kwa sababu hayahitaji kuiva sana kuweka ukali kwenye chai wala kufanya chai ikakosa kuwa na ladha. Kwa hiyo utasubiri mpaka itakavyochemka, ndio itachemka kidogo kwa muda mfupi ili isichemke sana kukosesha ladha ya chai, na utainywa. Lakini nashauri pia sana sana kunywa kwa ajili ya pumzi, kwa sababu majani ya miti yenyewe yako na ile hali ambayo inakufanya wewe ukinywa ujisikie kabisa kama kuna hali fulani ya upumuaji wako umekuwa mzuri. Pumzi ile harufu ya mdomo pia huwa ni nzuri nzuri sana, na ndio maana nakushauri utumie asubuhi ili siku yako iwe na nzuri, uweze kuwa huru na mdomo wako kuongea bila shida. Baada ya hapo chai yetu inakuwa iko tayari, rahisi kama hivyo kuweka majani ya mchaichai au majani ya chai. Baada ya hapo unaweka nani minti yako na chai yako inakuwa tayari. Unaweza kuweka asali ama ukaweka sukari kama unahitaji ladha, lakini kama nilivyokuambia mimi napenda kutumia kama yenyewe original ilivyokuwepo ili kuwa na ladha asili isiyokuwa na mambo mengi. Nimeamua kutengeneza video hii fupi haraka haraka leo asubuhi kwa sababu ni chai yangu na nikaona ni share na watu wangu ambao najua mtapenda kusikia nasema nini kuhusu chai hii. Kwa hiyo nitakushauri utumie pia, tumia asubuhi ili ipate kuwa na nguvu za kuwa na siku nzima nzuri ambayo itakutia nguvu, itakupa activeness ya akili na utakuwa uko vizuri. Majani yanayobaki unaweza ukatumia tena muda mwingine au ukashare na familia yako. Asanteni kwa kuangalia, na kama una swali comment ili tupate kushare. Nawapenda, bye.